Kama unavyofahamu tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi na unajua kabisa raha ya Idi ni lazima mtu upendeze. Leo nimefunga safari mpaka Kariakoo nizungumze na wafanyabiashara wa huku pamoja na wateja wao, maana sikukuu hii imetukuta tupo kwenye janga la corona. Changamoto ziko vipi? Je, bidhaa zipo kama Idi iliyopita au kuna uhaba? Nao watatueleza wafanyabiashara, watuambie, je, bei ziko vile vile au zimepanda? Mimi naitwa Kamshange, karibu Mgundini.
Tano bei, tano bei, mezani hapo.
Hapo vipi?
Tano bei, tano bei, mezani hapo.
Mambo vipi?
Shwari dada.
Niambie biashara ikoje?
Biashara ngumu kama unavyoona, tunapiga kelele hata wateja wenyewe hawaonekani.
Wateja sasa wametoka hapa kibao kumwaga tu.
Wanaangalia angalia wanunui tu, yani wanacheki cheki nini, lakini kununua hawanunui.
Hebu niambie changamoto ya hii corona vipi hasa kwenye hizi biashara? Mizigo mmetoa wapi?
Changamoto ni kubwa sana, changamoto ni nyingi sana. Hali imezidi kuwa mbaya. Hela hamna yani.
Naona suti kubwa hii umenunua papa.
Ndio hizi hizi, simuona ndo kama hizi.
Tano bei, tano bei,
Kama hii yani.
Kali kali. Niambie biashara iko vipi?
Biashara mbaya sana dada yangu. Sasa hivi ni mwendo wa seli tu, ama madukani watu wote wananunua seli.
Kwa hiyo ndio mwendo wa tano bei tano bei, lakini hii sio 5,000, hii mmeshusha.
Hii tumeshusha, anunui sasa madukani itafanyaje? Sasa madukani wanapita tu huku nje, simuona kama ilivyo. Kwa hiyo tunauza kama hizi seli, biashara ni ngumu sana dadangu.
Umekuja kumnunulia nani?
Nimemsindikiza hapo, nimemsindikiza ndugu huyo hapo.
Wewe uvai sikukuu?
Mimi nimemnunulia mwanangu, sasa nikavaa mimi.
Mama habari.
Salama, mambo.
Umekuja kumnunulia nani?
Mimi nimekuja na mwanangu.
Ah, wewe ndio mwanao. Watoto wengine vipi? Mmoja naona mtoto mmoja.
Wengine wadogo wadogo ukija nao itakuwa matatizo, unaweza wakaminywa hapa. Kwa hiyo ndio maana unakuja wewe tu, wale wengine unachukua saizi zao na unajua mwanangu anachukua saizi fulani, kwa hiyo ndo unanunua.
Lakini fresh, watu ushawanunulia fresh.
Wote fresh, nisharekebisha.
Hasa mnaenda kutamba wapi? Nataka kujua maana raha ya sikukuu uende ukatambe huko mbali nini na nini. Safari hii wanavaa na kandani.
Kwa kweli sikukuu hii wanavaa wanakaa ndani kutamba. Sio kama sikukuu zote. Yaani ndani tu kila pilau nini watoto nunua soda juisi kunywa ndani.
Yaani lazima tuulambe. Haijalishi kuna corona au hamna corona.
Kulamba muhimu. Kulamba muhimu.
Yaani ni kwamba mizigo tunaipata kwa shida, kwa sababu kama nchi za jirani East Africa huwa tunategemeana kwenye masoko. Kama E3 kule tulikuwa tunaenda tunafungasha mizigo tunaleta huku Tanzania tunauza.
E3 ndo wapi?
E3 iko Nairobi, Kenya. Umeelewa? Kwa hiyo kama iko kule Nairobi Kenya tulikuwa tuna yani kama nchi ambazo ni dependent. Kwa hiyo kama kuna matatizo pale ya mipaka kutokana na corona inakuwa ni tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo na nguo tunategemea zitoke China tena kwa ndege, sio kwa maji, kwa sababu maji tutakuwa tumechelewa msimu wa sikukuu ambao tunategemewa sana wafanyakazi wa Kariakoo tupate kodi za kulipa majengo, kodi za majumbani kwetu tunakoishi. Kwa hiyo hali inakuwa ni ngumu.
Brother, habari yako?
Salama tu, mambo.
Poa, natumaini wewe utakuwa ni mteja hapa.
Ndio, bila shaka.
Sawa, umekuja kununulia nani? Mtoto wewe mwenyewe au mjomba wako?
Leo nimekuja kumchagulia wife. Nimekuja kumchukulia mke wangu leo.
Amekuagiza au wewe umeamua tu mwenyewe kujiongeza?
Surprise, kwa sababu unajua kwa sisi Waislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mkubwa na mtu anapokuwa anafunga viungu 29 inastahili apate kitu kizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa majukumu yangu, ndio maana nimekuja kumchukulia.
Sasa katika pita pita zako kote Kariakoo, nataka kufahamu umeamua kuja kununua hapa. Kwa maana kote umezunguka huko vipi? Bei ilikuwa juu au nielezee changamoto uliyopitia katika harakati zako za kutafuta nguo ya wifi.
Unajua Kariakoo kila mtu anakuwa na bei zake, bei elekezi. Lakini mimi mara nyingi napenda kuja kununua kwa mwanangu anaitwa Sadi Montana. Kidogo bei zake ziko cheap sana na nguo zake quality zake ziko poa sana. Hajawahi kuniangusha katika uchaguzi wake, kwa hiyo ninamwamini sana, ndio maana mara kwa mara napenda kuja kununua kwake. Na pia unafua bei zake. Yes.
Dada, habari na pole na kazi.
Safi, asante.
Hebu niambie kwa kifupi hali ikoje? Maana watu nyumbani wamekuwa na hofu, wanadai kwamba hakuna kwenda kutembea sikukuu. Je, wazazi wanakuja kununulia nguo watoto wao bado?
Kiukweli hali ni ngumu, hali ni ngumu sana. Tangu Ramadhani moja mpaka leo hii hali ni ngumu kwa Kariakoo. Wateja wanakuja lakini ile ununuzi, si unajua kwenye ununuzi kidogo imekuwa ngumu, yani hali iko hivyo.
Mna maintain vipi bei wakati vitu kuingia vilikuwa haviingii, bidhaa zilikuwa haziingii?
Yani bidhaa kiukweli kuna zile unajua kwamba mizigo jinsi inavyoingia. Yes. Kwa wale waliosafiri Disemba mizigo wamepata Januari. Kuna wale ambao corona inaanza wako China Wamepokea mizigo yao kwenye Januari mpaka Februari hivyo. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anachukua mzigo mwingi anakuwa na stock yake, ndo amefanya biashara kwa kipindi hichi. Kwa yule ambaye hakusafiri Disemba kurudi hivi chini, ina maana hana mzigo. Kwa hiyo yani iko hivyo.
Kwema?
Kwema.
Niambie, umekuja kumnunulia shemeji, mtoto wako, mdogo wako au wewe mwenyewe?
Nimekuja kununulia wadogo zangu pamoja na mimi mwenyewe.
Uko unakopita pita madukani huoni kwamba bei iko juu tofauti na zamani au unaona kawaida?
Kiuhalisia bei ni ile ile, lakini kutokana na hili janga la corona, kwa hela zimekuwa hakuna, lakini nguo bei ziko pale pale.
Watu wanaamini kabisa Kariakoo sasa hivi nguo hazishikiki kutokana na janga la corona, kwamba nguo zitakuwa ghali kutokana na huko zipo zinachukuliwa kumefungwa. Lakini kumbe hapa Kariakoo nguo ziko vile vile, bei ziko vile vile, na kuna muda mwingine bei zinashushwa kabisa. Tatizo ni kwamba watu tulijifungia sana karantini, biashara zetu tulizistopisha. Kwa hiyo ule upatikanaji wa hela umekuwa kidogo shida. Nataka kufahamu hii kipindi cha sikukuu, kama nguo hii inauzwa shilingi 25,000, bado unauza vile vile au umezidisha kutokana na changamoto kubwa iliyoko?
Kusema kweli price ziko vile vile. Hatujabadilisha price zetu tukasema tumezipandisha labda kutokana na nini, hapana. Price zetu ziko vile vile, sana sana tumezidi kuzishusha ili tu attract wateja waweze kutembelea maduka yetu.
Niambie, wateja wako vile vile au kutokana na ili janga la corona wateja wamepungua?
Kiukweli at first Ramadhani za mwanzo mwanzo watu walikuwa hawapo kabisa Kariakoo, yani hamna watu kabisa. Lakini tangu rais wetu watoe hofu wananchi, kusema kweli yani ongezeko la watu limekuwa jingi sana Kariakoo. Watu wako wengi sana, wanafanya shopping za watoto wao, yani everything is good now. Yeah.
Kama ulivyosikia ndugu zangu wafanyabiashara pamoja na wateja wao, huku ndio Kariakoo. Sikukuu ndo kama hivi ishafika, na njia kama unavyoona huko nje watu wamejaa, lakini unaambiwa hivi changamoto iko pale pale. Nguo za hamna zinazoingia mpya na nguo zilizokuwepo pia bei watu wanasema wapunguziwe. Mtihani wa ndugu zanguni. Lakini si mradi tupendeze, tumevaa, tumevutia, tunadunda sikukuu, tunaenda kutamba huko. Haya, mimi naitwa Kamshange. Kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA mapema ili ujionee yaliyojiri Mgundini. Bye bye.